Jana ilikuwa 2-2, tulikwenda mapumziko, tumerejea tena toka panakucha. Songo mbingo zilikuwa nyingi kweli kweli, lakini tukakaa kimya. Tulikuwa tunajaribu kutazama vyanzo vyetu vinasemaje, lakini taarifa hizi pia tunapata kuzikagua mno kwa wahusika wao wanasemaje. Lakini tukaenda mbali kwa sababu kuna mambo ya fedha, huyu amepewa hajapewa, kanuni taratibu za nchi zinasemaje. Hatimaye Young Africans kupitia Andrew Mtine wanatia kamba ya 4.
Mm. Eh, eh. Bwana. Hiyo ilipigwa kona.
Umeshiba kaka?
Ah, mimi nimeshiba.
Sasa tunachambua mpira.
Eh. Eh.
Nataka utupe zile small small details ambazo tunataka kuzisikia.
Ndio. Yes, yes. Ndio.
Cha kwanza, mimi naitwa Cisco.
Ndio. Yes.
Hii ni Data Sports, no blah blah.
Ndio.
Alafu nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote.
Yeah. Ndio. Mm.
Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matili wa chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Ndio. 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 Yes.
Ukinunua bati tunakupatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania na warranty ya miaka 10.
Ndio. Eh bwana.
Njoo nikuonyeshe maajabu. Shika shilingi 21,500 tu, tunakupa bati original yenye warranty ya miaka 10.
Yes. Yes. Du.
Yes.
Kwa hiyo mwanangu ukijenga nyumba leo anakuja kutamba nayo.
Kijana wako Steven Mapunda, ngoma bado ngumu.
Naam, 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 naam. Ah, ngoma bado mbichi.
Kuna watu wanazungumza ya mambo kimiemko, kuna watu wanachimba alafu wanakuja na taarifa kamili kamili.
Yeah. Yes.
Unanipata vizuri?
Na kupata vizuri mno.
Sasa taarifa zikufikie mapema kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Andrew Mtine pamoja na mtu wa mahesabu wa klabu ya Yanga, mkurugenzi wa mahesabu wa Yanga Afrika, na watu wawili watatu kutoka Yanga, unanipata vizuri, waliongozana mpaka yalipo makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF.
Mm. Ndio. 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 Wajumbe kama wanne hivi wa Yanga. Yeah, ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Na baada ya kufika kwenye shirikisho wakaenda kukabidhi bahasha yenye barua ambayo ndani yake imeeleza mchanganuo wa Yanga wanachokidai.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Lakini imetumwa na invoice ndani yake
Mm. Ndio.
ya kulipwa fedha zao za ubingwa misimu mingapi?
Misimu mitatu.
Takriban milioni 400 na kitu hivyo amezorozesha.
Yes, milioni 426.
Unanipata vizuri?
Na kupata vizuri mno.
Yanga wakaomba wapewe hiyo, alafu ile barua sasa hivyo ni vya ndani vilivyoandikwa kwenye barua, wakaibwaga pale barua, bwana, tumefikisha, kila laheri.
Mm. Ndio. Yes. Eh.
Unaambiwa katibu wa TFF akamwambia CEO wa klabu ya Yanga, njoo tuzungumze, tukae mezani.
Ndio. Bwana we. Eh. Ndio.
CEO akamwambia siwezi kuzungumza.
Eh. Eh. VAR ishamaliza kwamba lile ni goli.
VAR imeshamaliza kwamba hii ni chuma, wewe unataka ikatae chuma kwa manufaa gani?
Eh bwana. Yeah.
Ishu za kiofisi tunazungumza,
Yeah. Kiofisi.
tuanzie hapo. Tumemsikia baada ya kutoka, yani tunaenda mdogo mdogo mpaka hapa tulipofikia.
Yeah. Ndio.
Msemaji akazungumza, Watanzania wameona na Data Sports walisikia na kuona.
Ndio.
Akazungumza kwa kusema
Ah.
amekuja CEO wa klabu ya Yanga, ameweka barua mezani, mpaka katibu anamwambia tuzungumze, ameshindwa kuzungumza naye.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa hizi ni kampuni kubwa mbili, hatuwezi tukazungumza zungumza kwa mabarua kama vile tunatumiana posa.
Ndio.
Walipata vizuri eh?
Na kupata vizuri mno.
Amemaliza. Lakini Mtine yeye baada ya kujua akasema hizi ni taasisi kubwa mbili kweli, lakini official communication
Eh. Eh. Yes. Mm. Yeah. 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 Official communication, official documentation, yeah, official letter ndicho ambacho kinaweza kuzungumza.
kwenye ofisi.
Yes.
Sasa wewe unasemaje? TFF kama vile wameweka mpaka maneno yasiyofaa.
Mm.
Kwako hili jambo limekaaje? Je, Yanga wako sahihi au walipaswa kweli wakae wa discuss alafu tutakwenda huko?
Eh.
Kuna mambo mengi wanadata wanataka wasikie kuhusiana na mambo ya TAKUKURU hapa tutazungumza, lakini refa ambaye pia alochaguliwa Kuchezesha dabi ya tarehe 15.
Mm. Yeah. Yes. Ndio. Ndio.
Amebwaga manyanga, hataki lawama hizi.
Bwana.
Sitaki yote napata hapa hapa.
Bwana.
Tuanzie hapo kwanza.
Ai bwana, mwana Data Sport usitoke hapo ulipo, maana Cisco ana mengi kweli kweli.
Yamejaa kaka.
Bwana Cisco, mimi nikitazama ili sakata jinsi lilivyokuwa limekaa kwa upande mpaka hapa lilipofikia, ninaona kabisa upande wa mamlaka ya soka Tanzania kuna vitu haviko sawa.
Ndio. Yes.
Kuna vitu ambavyo wao sasa wanaanza kujionyesha upande wa pili kwamba ni kweli watu wanavyofikiri kwamba hawako sawa, wako sahihi zaidi kufikiri hivyo.
Okay. Yes.
Kwa sababu ukiangalia katika taarifa ambayo walikuwa wameitoa TFF wakasema kwamba wao ndio wanaidai Yanga na wakaomba Yanga waweze kwenda na mtu wao wa fedha ili waweze kwenda kuhakiki deni lao ambalo lililopo pale, na kama kutakuwa na utofauti basi waweze kwenda na uthibitisho.
Ndio. Ndio.
Na Yanga wameweza kufanya hivyo kweli, wameweza kufika pale. Baada ya kufika pale, kitu ambacho wamekifanya wao waliweza kuwasilisha maelezo yao kwa maandishi.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi ni ofisi ambazo zinawasiliana pande mbili, na mara nyingi ambao wanaoperate katika hizo ofisi kuna leo na kesho inaweza ikatokea, huenda mtu akafariki, huenda mtu akaacha kazi, huenda mtu akafanyiwa punishment akaondoka kazini.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kuyachukua maelezo ya mtu, bali tutachukua nini ambacho kilikuwa kipo documented kiofisi. Kwa hicho ndo ambacho kitaweza kuzungumzwa, na ndivyo Yanga walivyoweza kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwenye documentation ambazo Yanga wamezifanya, mimi nazipa 100% kwamba zilikuwa ziko sahihi, kwa maana ya kwamba wao madai yao walikuwa wameyaweka katika hali ya maandishi na kuweza kupeleka mezani kwa TFF.
Ndio.
Kwa TFF kitu ambacho haitakiwa wao kukifanya ni kukubali kuzipokea zile, kwamba
Yes. Kama alivyozipokea wangezipitia, ndio.
wangekiri kwamba tumepokea, wangezipitia. Baada ya kuzipitia pia na wao pia wange document kwamba sawa, maelezo yenu ni haya na sisi tuna document kwenye ofisi yenu kuna 1 2 3 4 5 na kuna hili yalipo sawa kwa mujibu wa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Labda kuna vitu haviko sawa kwenye maelezo yenu. Mmeongopa kwenye hili deni, hili linatakiwa liwe hivi.
Yes. Umenielewa vizuri?
Ndio official.
Kwa hiyo ina maana kama ingekuwa hivyo, maana yake kwamba sasa ingerudi katika side B. Kama walikuwa wanaweza, wewe fikiria tukio limetokea, limeanza kutokea juzi, jana tumepata taarifa na leo pia tumepata taarifa. Kumbe kwa hiyo ndani ya siku tatu hizi tumeweza kupata taarifa nyingi. Kwa hiyo ina maana kumbe wao walikuwa wanaweza kupokea ile barua pale pale, na ushahidi si upo, si anavutwa tu madraw pale, zinafunguliwa tu taarifa kwenye kompyuta kwamba hivi na hivi zinajazwa kwenye maelezo, pepe zinaenda.
Una hakiki na wewe unaandika ya kwako unatumia. Mapunda ninachokiona Young Africans wataki kukaa na TFF kwa sababu gani?
Yes. Yeah.
Yaani mimi sina imani na wewe.
Ndio.
Unataka tuzungumze nini? Yaani mimi na wewe Steven hatuna imani.
Yeah.
Walikofikia sasa hivi Young Africa hawana imani tena na shirikisho la mpira. Kwa hiyo hawawezi kukaa meza moja kuzungumza kwa sababu wanaona muda mwingi shirikisho kama vile linawatenga na kuwadharau.
Yes. Ndio.
Unanipata vizuri?
Mimi nakupata vizuri.
Sasa kilichopo Young Africans hawataki tena kuendana na mfumo tukae tuzungumze kiofisi.
Ndio.
Mimi na wewe hatuaminiani.
Yes. Kwa sababu kuna leo na kesho.
Zije document husika na wewe document husika kwa ajili ya leo na kesho.
Yeah. Yes. Kwa sababu pia kuna kitu ambacho kinatembea sana kwamba oh, Yanga wanashindwa kesi kila siku, Yanga nini. Kuna baadhi ya vitu vilikuwa zinatumika hekima, zilikuwa zinatumika busara, busara.
Very sure.
Mwisho wa siku mtu mwingine ni rahisi kuja kukukana.
Ndio.
Kwa sababu leo hii ikitokea yani kwamba ndo wanakwenda katika vyombo vya sheria za mpira kwenda kuzungumzia masuala yao, watataka kuona nini ambacho mlikubaliana.
Yes.
Leo hii mkisema kwamba walikuja hapo ofisini tulizungumza hivi na vile, kama hakuna ushahidi mtu anakukana.
Ni kweli.
Na mtu akikukana inaonekana kwamba wewe una haki zako za msingi. Kwa hiyo ndo maana Yanga wanahitaji kudokumenti hivyo vitu ili kwamba wao waweze kukaa navyo kama hadidu za rejea kwamba sasa mimi nimeshaletewa hii, mimi tayari nina kitu ambacho naweza nikafanyia reference.
Yes. Ndio. Okay. Yeah.
Sasa mtu ukimpa maneno peke yake anafanyia reference wapi? Andrew Mtine ni mtendaji wa Yanga.
Yes.
Leo yuko Yanga, kesho anaweza asiwepo Yanga. Anayekuja mwingine, huyu anayekuja mwingine atapokea maneno ya Andrew Mtine. Na tujue ataondoka vipi ndani ya Dar es Salaam Yanga Africa, akiondoka vibaya, ina maana maneno yake atayapataje mtendaji mpya? Kwa hiyo lazima vitu vya kiofisi vikae kiofisi.
Ndio.
Yule akifika anakabidhiwa document za kiofisi, anaanza kuona okay, ofisi imefikia hapa, kuna taarifa hii na hii ya kufanyia kazi ni hili ambayo lilikuwa liko solved ni hili.
Tujibizane kiofisi zaidi.
Kwa hiyo ndo maana halisi ambayo Yanga wanataka, yes, wanataka waende nayo.
Wameifanya. Okay.
Kwa hiyo katika hilo mimi Yanga sina wa kuwalaumu katika hilo.
Sawa. Sasa tumedukua kidogo taarifa ambazo Yanga wamezipeleka pale TFF.
Wameenda sawa kabisa.
Yes.
Bwana, sisi wadukuzi, na ndio maana nikachelewa kukileta hiki kipindi kwa sababu ya kudukua hizi taarifa ili niwape wanadata japokuwa kidogo.
Ah, kabisa. Na upate uhakika.
Na unajua nawapenda watazamaji, ijapokuwa kuna mmoja amenieleza zawadi, amejua siwezi kuifuata, iko mbali.
Kabisa kabisa.
Bwana, nina zawadi ya kiwanja na hii Florence akija nitamtambia.
Bwana.
Mwana data mmoja yuko anaitwa Ndoli nini, Ndoli Mana sijui yuko wapi bwana, Kigoma.
Ndio. Yes. Ndio.
Ameniandalia zawadi ya kiwanja kwa kazi nzuri, anakuambia Sisco, umekuwa na kufuatilia muda mrefu, umefanya nikuandalie zawadi.
Kabisa. Kabisa. Yes.
Alafu jana pia muamala ulisomwa kwenye simu yangu kwa ajili ya hongera bwana. Kuna watazamaji bwana wanafurahishwa kweli kweli na hivi.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa watazamaji hao wamenipa hasira ya kuendelea kuwatumikia kama punda.
Yeah. Yes, na uwape kilicho bora kabisa.
Unanipata vizuri? Sasa wacha nikupatie japokuwa kidogo kile ambacho kimewasilishwa kwenye mamlaka ya mpira kwa maana ya TFF na klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Nimezipata wapi najua mimi mwenyewe, wewe zipokee kile ambacho kipo ndani ya klabu ya Yanga.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwenye barua ya Yanga iliyopelekwa TFF leo, ambayo ujumbe wa Yanga uliongozwa na mtendaji mkuu kwa maana Andrew Mtine na mkurugenzi wa fedha, unanipata vizuri, wameambatanisha bwana invoice takriban 5.
Ndio. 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 Ndio.
Yanga hana tabu na kudai wala kudaiwa, ila anachokitaka Yanga Afrika hivi vitu viende kimfumo.
Ndio. Ndio. Yes.
Unanipata vizuri?
Yes.
Sasa nakupa ya kwanza ni kwamba invoice za ubingwa Federation Cup zipo tatu kuanzia mwaka 2021 22, 22 23, 23 24.
Yes. 2021, 2022. Yes, 22, 23, 23, 20. Yes.
Lakini pia kuna invoice ya fedha za mapato ya mlangoni za michuano ya CAF ambazo Yanga walikatwa na CAF, ambazo TFF hawajawalipa Yanga Afrika.
Yes. Ya cup, ndio. Ndio. Ndio.
Unanipata vizuri eh?
Kabisa.
Na wakaitumia nini? Invoice kwenye hiyo barua.
Yes. Yes, yes.
Bona pia invoice za udhamini wa timu ya wanawake na mashindano ya vijana.
Yes. Ndio.
Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri mno.
Yanga pia wamesisitiza TFF wapige hesabu zao na wana machaguo mawili baada ya kupiga hesabu zao.
Ndio.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Kuhusu hizo fedha zao. Sasa machaguo hayo ni wapi? Yaani Yanga baada ya kutuma hizo invoice wakawapa pia machaguo mangapi?
Yes. Ya mawili. Mawili.
Mawili TFF.
Ndio.
Yaani wapige hesabu zao, kwa maana chaguo la kwanza kuweka fedha zote ambazo Yanga wanadai inakadiriwa ni shilingi milioni 426,
Yes.
inakadiriwa.
Inakadiriwa kuwa milioni 426.
Hayo ndo machaguo ya Yanga, na hilo chaguo la kwanza. Baada ya kuwapa hizo invoice nini, wakawapa sasa machaguo mawili, kuweka fedha zote ambazo Yanga wanazidai inakadiriwa kuwa milioni 426 za Kitanzania.
Yes. Ndio.
Kisha TFF watume invoice za madeni yao yote Jangwani, kisha Yanga walipe madeni hayo.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Umenielewa eh? Na wanadata atakuwa amenielewa.
Yes. Yes.
Hiyo ndio option ya kwanza ambayo Yanga amewapa TFF. Si mnatudai?
Ndio. Ndio.
Tunawadai, hakuna shida, kwa kuwa mambo yalienda kienyeji.
Ndio.
Tuingizieni pesa zetu zote, tutumieni invoice, mnatudai shilingi ngapi, alafu Young Africans tutayalipa kwa kufuata taratibu na kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Kitanzania za kimalipo.
Ndio. Ya madeni yetu. Yes, sisi tulipo. Yes. Yes. Za kimalipo, za kimalipo. Yes, yes.
Unanipata vizuri?
Yeah, yuko sahihi kabisa.
Sasa option ya pili, kama TFF waliwakata fedha zote ambazo wanadaiwa Yanga, si ndio?
Ndio. Za madeni. Yes, yes, yes.
Yanga wanataka kujulishwa kwa ushahidi wa risiti kama ambavyo sheria za kodi za nchi zinavyotaka, kisha baki yao waingiziwe kwenye akaunti yao, ila makato yote yawe na risiti.
Yes. Ndio. Yes, hiyo ni option 2 sasa.
Ya pili, yani kweli labda pesa mmezitumia kwa kutudai, mmefanya, tunaomba risiti zote.
Yes.
Kuna wachezaji wengine walisajiliwa, wamesema mliwalipia vibado, wameondoka, si ndio?
Ndio.
Hawako Tanzania, sio kina Mayele, kina nani, kina Makambo, si ndio?
Ndio.
Tupeni nini?
Tupeni risiti zake.
Risiti. Alafu iliyobaki mtuingizie na mtupatie nini?
Yes.
Risiti.
Risiti.
Hizo ndio option mbili ambazo Yanga Afrika wamefanyaje kwenye ile barua. Sasa watu walikuwa wanajiuliza barua imebeba nini? Hiyo ndio imebeba barua. Lakini kwenye ile barua Yanga wameongezea, Umemsikia msemaji wa TFF?
Ndio.
Alisema wazungumza na Yanga, wakataa kuzungumza. Yanga kwenye barua amejielezea vizuri sana.
Ndio. Yes.
Wakisoma, kwa sababu walizungumza, nafikiri labda walikuwa hawajasoma.
Yes.
Yanga wanaeleza ya kwamba kisha Yanga msimamo wao ni kuwa hakuna maongezi yoyote, na kama kuna maongezi basi Yanga wapo tayari maongezi yao yafanyike mbele ya TRA
Ndio. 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 Ndio.
na mamlaka za usalama kuhusu madeni ili kumbukumbu zikae sawa.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo Yanga pia walichokitaka, kama TFF mnataka mzungumze na Yanga, Yanga wanachokitaka wakae meza moja, TFF, Young Africans, TAKUKURU, TRA,
Ndio. Ndio. Ya. Yuko pale, yuko pale, yuko pale, yuko pale na vyombo vya usalama.
tuzungumze ili kumbukumbu zikae sawa.
Ya.
Tulifanya 1 2 3, ni TRA wanasema yes, iko, hii haiko. Ili kama imeshindikana, Young Africans kama wanahatia wadakwe hapo hapo na TAKUKURU, nyinyi ndio mmezingua.
Ndio. Bwana.
Na nyinyi kama mnatia TFF baada ya kumaliza mazungumzo, na kinaanza kupita kigola cha kuchapisha njia, inasafisha ile, alafu nyinyi huku nyuma watu mko na pingu zetu.
Mnadakwa pale. Pa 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 pa.
Hiyo ndio issue ambayo Yanga wanaitaka.
Yes.
Tafsiri sahihi ni kwamba Young Africans hataki kucheka na kima, anaogopa kuvuna mabua.
Kabisa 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 kabisa.
Unanielewa vizuri?
Mimi nakuelewa vizuri Bwana Cisco.
Sasa hiki ndicho ambacho kimejili kwenye hizo
Taarifa ambayo ilikuwa imewafikia TFF hizo tunasema kwamba sub contest ambazo zinapatikana katika ile barua.
ile barua ambayo Young Africans wamewasilisha.
Yeah.
Sasa kwenye hiki kwanza, kabla sijatia neno na kukuuliza maswali, sababu taarifa ziko nyingi, umeng'amua nini ndugu yangu? Nini ambacho umekipata Steven Mapunda, kisha tuendelee.
Mimi bwana, kitu ambacho nakipata cha moja kwa moja ni kwamba Yanga kwa sasa hawahitaji tena maneno ya bla bla, wanahitaji documentation kwamba lazima kila tunachokizungumza basi kiwe na maandishi, kiwe na maandishi, kiwe na muhuri, kiwe na tarehe, lakini pia kiwe na sahihi ya mwandishi, lakini pia kiwe pia na wanasema kwamba kiwe na head, yani na head ya ofisi kwamba hii barua imetoka wapi.
Yes. Okay.
Kwa mfano kama Yanga tukiangalia kwanza wameweka anwani yao, lakini pia tumeona mwisho wa siku tunaona hii imetoka kwenye ofisi ya mtendaji mkuu
Na Sibloeta wamekuja wameleta. Yaani hiyo ni yes.
wa klabu ya Yanga. Umeelewa?
Yeah.
Lakini pia kuna muhuri wa Yanga. Kwa hiyo ina maana katika documentation za namna hii likija kutokea la kutokea, zinazokuja kuongea pale zinakuja kuongea data kama ilivyokuwa TV yetu ya data.
Yeah.
Oh, bwana tu mwaga data hapo. Oh, unakuja na barua yako bwana. Barua A hii hapa ilijibiwa na hii hapa. Barua B hii hapa ilijibiwa na hii hapa. Barua C hii hapa ilijibiwa na hii hapa. Okay, sawa. Oh, nini hakiko sawa? Kwamba kwenye barua hii tuliwaambia muambatanishe kitu hiki, hamkuambatanisha katika barua C. Okay, tuangalie barua C, nini ambacho umesema kiambatanishwe? Katika hiki ambacho kimesema kiambatanishwe, je, ni kweli mlikilipia? TRA mnasemaje? Ah, bwana, hapa sisi tukiangalia katika kumbukumbu zetu tunaona kwamba kweli hii pesa iliingia, ilienda kulipa jambo fulani.
Yes.
Na risiti zinasemaje? Risiti zinasema moja mbili. Ah, bwana, hii hela ikuingia huku kwetu, sisi hatuisomi kwenye mfumo. Hii hela ipo kwenye mfumo. Sasa inakuwaje barua yenu inazungumza kwamba mliweza kulipa jambo hili kwenye jambo A?
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo vitu kama hivi ndo Yanga ambavyo wanavihitaji.
Na kupata vizuri.
Na hata sasa wanasema kwamba hatuwezi kukaa na nyie TFF moja kwa moja, nyie na sisi, kwa sababu tushakaa na nyie miaka mingi. Na ndo hichi ndo madhara yake yamekuja kutokea haya.
Itukae tuzungumze.
Kwa hili ambalo linaendelea kwa sasa, hatuna haja ya kukaa tena na nyie. Kama tutakaa na nyie, basi kuwepo na watu wa pembeni ambao hawa tunaona kabisa kwamba hawa ndo wana weledi ya kuweza kulisimamia hilo kitu. Wanasema TRA kwa sababu TRA wao ndo wana mandate ya kuweza kusimamia mapato, wanaweza kusimamia pia na mzunguko wa kifedha katika hati za malipo, kwa sababu hizi ofisi zote zinakuwa zinatumia mashine za TRA kwenye kufanya malipo, na ndio maana wanasema kwamba invoice zote kama ziliweza kufanyika basi ziwe na risiti yake kwamba bwana tulilipa milioni 64 kwenye soka la wanawake, milioni 64 hii hapa.
Na matumizi. Yeah.
Tulilipa milioni 64 kwenye soka la vijana, nani yake hii hapa.
Yaani ni mfano huu ambao tunazungumza.
Tulilipa milioni 50 kwa ajili ya Ikanga Lombo, risiti yake hii hapa. Tulilipa milioni 50 kwa ajili ya Fiston Kalala Mayele, hela yake hii hapa. Yaani kwa mfano tunajaribu kuwaza.
Yes.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote viko vimekaa officially. Basi Yanga watakuwa wamenyamaza kimya.
Hizi kelele zitakuwa hakuna.
Kama Yanga wanahatia basi tutaona kabisa Yanga katika hili mnahatia.
Sawa.
Na TFF pia wenyewe kama kuna sehemu wanahatia basi pale pale TAKUKURU, TRA pia na wenyewe pia wanaweza wakafanya hivyo. Na kitu ambacho sisi tunatakiwa ufahamu, TRA hawana tofauti na polisi. Na ndio maana unakuta kwamba yule mtu wa juu kabisa Anakuwa na viashiria vyote vya kipolisi. Kwa hiyo ina maana kama kuna kitu kitakwenda tofauti na kwenye kuliingizia pato la taifa, huo unakuwa ni uhujumu wa uchumi. Kwa hiyo lazima ataweza kuchukuliwa hatua. Mnasema kwamba mnalipa hela za kwa ajili ya wachezaji, kumbe hazilipwi.
Ya ubingwa kumbe hazilipwi.
Kumbe hazilipwi. Mnatakatisha fedha nyie. Kwa hiyo ni kosa kisheria.
Zimetumikaje?
Yes, kwa hiyo yeah.
Mpaka uthibitishwa pesa zimeingiaje na zimetumikaje?
Yes.
Pesa zinatolewa kwa ajili ya kulipa mabingwa, nyinyi mmezipeleka wapi?
Kabisa.
Risiti ziko wapi? Sasa kuna swali pia lingine najiuliza, na wana Data Sports, naomba pia mnisaidie ku drop comment hapo chini.
Kabisa.
Mnisaidie kweli kweli kwa ajili ambalo najiuliza.
Yes.
Kaka, CRDB iliingia kwenye haya mashindano ambayo yalikuwa yanaitwa Azam Federation Cup mwanzoni mwa msimu ama katikati ya msimu wakati mashindano yanaendelea?
Ndio. Azam Federation Cup. Yes. Ukiangalia waliingia katikati ya msimu wakati mashindano yalikuwa yanatambulika kama Azam, wao wakaingilia katikati, yakabadilishwa katikati ya msimu.
Okay. Kulingana na fedha inaonekana ameweka mtemi mkubwa na yapewe mashindano yake.
Yeah. Yes.
Huenda sifahamu vizuri, lakini nataka nifahamishwe kwa wataalamu, na kama wapo hapo pia wata drop comment zao hapo chini.
Yeah. Yeah. Yes.
Azam bado ni mdhamini wa hili kombe la CRDB, yeye ndo ana haki ya matangazo.
Yes. Yes. Yeye ndo broadcaster.
Kuna sehemu TFF wametoa mwongozo ama walitoa taarifa kwa sababu ya mashindano sio ya TFF peke yao, ni ya vilabu na lazima itoke taarifa kwa umma, si ndio?
Yes. Yes, ndio.
Hivi vitu sio private, ni public, si ndio?
Yes. Yeah.
Walishai kusema kwamba mdhamini ambaye ni Azam amesitisha baadhi ya makubaliano kwa sababu CRDB ameingia, kwa maana labda zawadi za ubingwa na nini.
Hiyo taarifa ikutoka, na mimi nakumbuka kipindi CRDB wanaingia, kuna baadhi ya watu walianza kuuliza maswali kwamba tunaona sasa Azam Federation inaitwa CRDB.
Yes.
Vipi kuhusu uhalali wa Azam kuendelea kusalia? Je, yeye ana nafasi ipi kwenye CRDB Federation Cup? Haya maswali yalichukuliwa poa, yalinyamaziwa kimya.
Yes.
Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea ndo maswali haya tunaanza kujiuliza. Mwanzoni ilikuwa inaitwa Azam Federation Cup na mshindi alikuwa anachukua milioni 50.
Yes.
Na ikaenda hivyo toka 2021 ambao Yanga ndo anaanza kuchukua ubingwa, 2022, 2023 anakuja kuingia CRDB Federation katikati.
Yeah.
Yanakuja kubadilishwa jina la mashindano kwamba mdhamini ametokea, yeye akawa ametangaza labda dau kubwa. Kwa hiyo dau kubwa, heshima ambayo alikuwa anahitaji kwamba hadi mashindano yabadilishwe jina kutoka kwenye Azam yaitwe jina lake. Kwa hiyo yeye anakuwa anatoa zawadi. Na ukija kumwangalia mkurugenzi mkuu wa CRDB aliweka wazi.
Bwana Majid, yes.
Yes, aliweka wazi kabisa kwamba zawadi ambazo zinatoka zinakwenda kumgusa bingwa.
Zawadi hizi Yes, bingwa.
Yaani bingwa pia yani zawadi zao wanazotoa wao zinamgusa bingwa wa mashindano. Umeelewa?
Mfungaji bora alielezea elezea pale, lakini sisi tunabaki hapa kwenye bingwa kwamba zile pesa pia zipo zinazokwenda kwa nani?
Yes. Yes, bingwa
Kwa bingwa.
Yes, kwa bingwa yani CRDB bingwa pia wanamuhusu. Kwa hiyo naye pia ile pesa pia inamuhusu. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja kwamba Yanga wanavyodai kwamba sisi hatukupewa zile fedha, na ukiangalia taarifa ya CRDB kwamba sisi tulishatoa fedha kwa mujibu wa mkataba wetu sisi na mamlaka husika. Kwa hiyo ina maana kwamba haya CRDB anatoa pesa, anatoa pesa milioni 200, sawa?
Zile pesa pia zipo pesa za bingwa. Sasa nakuja hapo isije nikasahau.
Yes. Ndio.
Sasa kama ndio hivyo, umenipata vizuri, CRDB anatoa pesa kwa sababu ya bingwa.
Ndio. Ndio.
Ndugu yangu, kumbuka hatujapata taarifa kwamba Azam amesitisha zile milioni 50.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kumbe zipo pia milioni 50 kwa ajili ya bingwa ambazo zinatolewa na nani?
Na Azam ambao ni na huyu ndo broadcaster mkubwa
Naye anatoa milioni 50 kwa ajili, sababu hatukuambiwa popote kwamba imesitishwa.
kwa ajili ya bingwa. Hatukwambia popote kama imesitishwa. Yeah. Kama imesitishwa basi watoke sasa watuambie kwamba bana ile ilisitishwa.
Kwa hiyo kuna pesa kumbe mpaka sasa hivi jinsi ilivyo, kwa sababu hakuna ufafanuzi wa mambo.
Yes.
Kuna pesa zinatoka Azam kwa ajili ya bingwa milioni 50 na CRDB pia wanatoa pesa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya bingwa.
Yes.
Sasa inakuwaje mdhamini ameongezeka, si ndio? Na kuna zile pesa 150 za mwanzo, lakini bado TFF, ndio maana hata msemaji kama ulimsikia aligoma kusema bingwa anachukua shilingi ngapi.
Ndio.
Tafsiri yake CRDB imeongezeka, bingwa anachukua zaidi ya milioni 50 kwa sababu ziko za Azam na ziko za CRDB.
Ndio.
Chambua.
Kabisa.
Yaani hapo ni kitu ambacho kiko wazi kabisa kwamba inakuwaje hapo. Kama Azam hatukupewa taarifa kama umma kwamba Azam wamesitisha kwamba kwa sasa hawatoi ile zawadi ya milioni 50. Kwa nini wanarusha matangazo? Wanarusha matangazo for free, kwamba hawatoi chochote. Wanachokitoa inakuwaje? Mbona kwenye NBC Premier League tumeona kabisa Azam ameingia mkataba nafikiri miaka 10 ya katika ligi yetu kama mrusha matangazo mkuu kuliko watu wengine wote.
Yes.
Yeye ndo main sponsor kwenye broadcaster na anatoa fedha kuanzia kwa anayechukua ubingwa mpaka anayeshuka daraja, kama unafahamu hicho kitu. Umeona?
Yes, ndio.
Hiyo mbona iko wazi. Huku kwenye CRDB Federation imekuwaje? Mbona huku tumekaa kimya? Maana yake kukaa kimya it means kwamba kila kitu kinaenda kama kilivyo. Kukaa kimya maana yake kuna mtu wangu mmoja sasa, kukaa kimya maana yake niko comfortable.
Ndio.
Kukaa kimya maana yake kwamba don't touch it, don't touch it, it is mine. Kukaa kimya maana yake kwamba mimi bwana sina shida yoyote na hili jambo. Kwa hiyo kwa kukaa kimya huku maana yake kwamba kila kitu kipo kama vile ambavyo kilikuwa kinatazamiwa kiweze kuwepo, na ndio maana tumekaa kimya, hatuna sababu ya kutoa taarifa mpya.
Yes.
Unless otherwise wangetoka hadharani na kuja kusema kwamba bwana ilikuwa hivi lakini kwa sasa iko hivi. Kwa hiyo ina maana hata kinachoendelea watu wasingekuwa na maswali zaidi. Kwa hiyo bwana Sisco, mimi kitu ambacho nakiona hapo, TFF mpaka hivi sasa bado wanaendelea kujivua nguo, bado wanaendelea kujiona kwamba wanafanya kazi pasipokuwa na weledi, bado wanajiweka katika hali ya kuwa na maswali mengi zaidi kuliko majibu. Bwana Sisco,
Bana, mambo ni mazito.
hatari, ni hatari kubwa, ni hatari kubwa.
Hayo nimehoji mimi. Nataka majibu pia na Data Sports kwenye wale uzuri Data Sports pia tunazungumza, lakini watu pia wako na taaluma kubwa. Kwa hiyo tunataka pia comments fupi fupi pale chini watueleze vizuri.
Yes. Kabisa.
Sasa swali lingine, unajua TAKUKURU huwa na wao wanaangalia sehemu ambapo kwenye mvutano wa maslahi hasa unahusu watu wengi, so mpaka waalikwe wale jamaa, si ndio?
Ndio. Wale wanaitwa watchman.
Wale ni kama askari. Askari wakiona vurugu sehemu, sijui nisemeje,
Yeah. Ni askari, yani sio kama askari. Yani wale ni askari kamili.
kwa sababu askari wakiona sehemu kuna vurugu hawasubiri eti waalikwe mpaka mtu atoe taarifa, bwana kuna vurugu. Wao wakipata taarifa, wakihisi pale kuna hali ya hatari, hawa hapa.
Hapana. Wao wanatia miguu yote.
Askari wakihisi kuna hali ya hatari waje kudhibiti, kwa sababu kazi ya askari ni kulinda raia.
Na mali zao.
Sasa haya yanaendelea pia, TAKUKURU ni kazi yao kulinda mambo haya ya kubadhirisha badhirisha na fedha na nini na nini, kwa sababu kuna sintofahamu.
Kabisa kabisa.
Kwa sasa hapa TAKUKURU wanaisikia harufu ya minyama.
Kabisa. Kabisa. Tena inanukia kweli kweli.
Sasa kuna taarifa pia nimezipata,
Ndio.
kesho au kesho kutwa kutakuwa na ugeni.
Ndani ya TFF.
Anakupa kodi hiyo nini, sina tulia nayo, kutakuwa na ugeni. Kwa na usikilizia, je, ni za kweli ama mambo yataisha kabla ugeni kuingia?
Yeah.
Kwa sababu mambo yakiendelea kuna ugeni pale utaingia. Ugeni gani? Subiri, na huo ugeni ndio utakwenda kumaliza shughuli, na huo ugeni utakwenda ku
Kabisa. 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 Kabisa.
Bana, mimi naitwa MC Sisco, naendelea kukukumbusha ni MC mzuri kwenye shughuli mbalimbali. Naendelea kukukumbusha pia tuwasiliane bwana, kama una sendofu yako, una harusi yako, una mambo kadha wa kadha yakiwa yanahitaji MC, basi nione MC Sisco. Nina muziki mzuri, nitafunga utaenjoy, lakini swala la picha pamoja na video zinapatikana zikiwa bora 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 mno. Lakini pia natoa gari ya maharusi kama sehemu ya makubaliano. Kwa hiyo utapata gari nzuri, lakini utapata meds 6 na champagne kama ofa kwa ajili ya kunogesha sherehe yako. Nione MC Sisco ile ukumbini muda wote, watu wapate vibe. Napatikana vipi? Unaweza pia kunicheki kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044. Ni 0782 055 044. Ni cheki MC Sisco, tunazungumza gharama zetu pia usiogope, tutakapokutajia gharama kubwa na utaniambia bajeti yako ili tusishindwe kufanya kazi. Tumalizie
Ndio.
kwa jinsi ambavyo mambo unaona yalivyo, unafikiri mtazamo wako TAKUKURU na TRA wakiingia kuna watu watatoka salama kwenye hili? Yani wameingia, kwa sababu mambo mimi nayaona yamefanyika kishikaji, huu ndio ukweli.
Yeah.
Kuna watu watatoka salama?
Sasa unajua hapo Sisco, mimi ninachokiona, yawezekana kuna upande Ulikuwa unachukulia mambo kishikaji, lakini kuna upande umejizatiti kwenye document.
Yes. Yes.
Kwa sababu ukiangalia barua ambazo ulikuwa umezitoa jana, ulizozivujisha jana, ni zile barua ambazo unaona zimeanza kutoka kuanzia 2021, 2022, 2023, 2024 na ya mwisho imetoka 2025 mwezi Aprili.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba wao tayari vile vitu walikuwa wameviweka katika barua za kiofisi. Kwa tayari ziko documentation.
Yes.
Kwa hiyo ukija kuangalia upande wa pili, wao barua zao wanaandika katika ujumla wao. Yaani wanaandika barua katika ujumla jumla.
Ndio.
Hawana kuanza kutenganisha mahesabu, kusema kwamba tunatoa mahesabu ya hiki, mahesabu ya hiki, mahesabu ya hiki, mahesabu ya hiki, mahesabu. Hawatoi in details, wanatoa tu in general.
Ndio.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni hatari zaidi. Kama TAKUKURU wanaweza kweli wakaingilia hili swala, kuna watu watalambwa vichwa.
Ndio.
Na kama kuna watu watalamba vichwa, ina maana kwamba kutakuwa na shape kubwa sana ya mabadiliko katika taasisi za kimpira.
Ndio. Sasa Ali Shabani Kamwe anasema, kabla sijalala, hii barua yetu ya posa tuliyotuma leo nasubiri majibu.
Ndio. Ndio. Barua ya posa.
Ndio.
Tuende kazi.
Na ni kitu rahisi sana. Klabu ya Yanga inataka fedha zake zote inazodai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Invoice za klabu zimeshafika mezani kwenu leo.
Ndio.
Kama yako madeni mliyosema kwenye barua yenu ya posa mlioitoa kuja kwetu, mnapaswa pia kutuandikia kwa maandishi mkiambatanisha invoice.
Ndio. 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 Ndio.
Ofisi yetu ya finance itafanyia kazi, na kama kwenye hela yetu mlikata juu kwa juu, basi isiwe shari.
Ndio. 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 Yes.
Klabu inaomba pia mtujibu kwa maandishi mkiambatanisha na risiti za EFD ili mkurugenzi wetu wa fedha atunze kwenye rekodi.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hii posa inasubiri majibu.
Ndio.
Siku imeisha kimya leo.
Ndio.
Kesho tutakumbusha tena insha Allah. Hili jambo linahitaji majibu ya haraka. Ni hela za wananchi hizo. Kama klabu tukiona kimya, tutaongea haki ilipo.
Ndio. Yes.
Asanteni. Ni mimi kijana wenu Ali 184 Kamwe.
Ndio. Ndio.
Mi sina la ziada.
Bwana Cisco.
Mi sina la ziada.
Kweli usiweke ziada. I say.
Kama kunyesha imenyesha, tumuona panapovuja.
Kabisa.
Sisi Waruguru kutokea Morogoro kuna msemo tunasema alongile kadiona, kadiona yeye.
Ndio.
Yaani alosema ataona, kaona yeye. Yaani sina kwambia Steve, Steve utaona.
Bwana we. Bwana.
Alafu nimekuja kuliona mwenyewe.
Alongile?
Alongile kadiona, kadiona yeye. Kwa heri.
Kabisa.